Yes, mambo vipi Bongo Tanzania, karibu sana kwenye Experiment ya Thinkers TV. Mimi naitwa Ali Kashmir, reporter kitaa Mr Information. Asante kwa time yako kuhakikisha unaitenga kuangalia Experiment ya leo, na naamini kabisa uko poa, na asante kwa wale wote ambao mwisho wa siku tunajumuika pamoja kuweza kupata update mbalimbali. Leo kwenye Experiment unajua tuko na nani, lakini before that napenda kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa Mwacha Classic yako kuhakikisha wananivalisha leo pullover moja hatari sana, amazing. Ukiangalia kwenye uhalisia hili pullover lina foni zake, yani imagine, yani unasikiliza phone, una waya wako huu unachomeka kwenye simu unakuwa fresh. Kama unalihitaji ukifika pale kwa Mwacha barabara ya 13 utapata mapullover, utapata shirt kali, utapata jeans, utapata sandals rubber kali kwa bei rahisi kabisa. Kwa hiyo fika Tanga pale barabara ya 13 uweze kupata minyuko, miondoko, midondoko. Lakini hali kadhalika pia kwa yule mtu yoyote ambaye ni msafiri wa safari mbalimbali, hasa kutoka Tanga kuelekea Dar es Salaam, kutoka Dar es Salaam kuja Tanga, Tanga Mombasa, Mombasa Tanga, Tawakal Bus ni usafiri ambao kiukweli unaposafiri unakuwa salama na unakuwa na amani ya kutosha, na ndani yake kuna madaraja tofauti tofauti kidogo, kuna VIP, kuna kawaida, lakini pia kawaida unaweza ukajihisi kama uko VIP kwa vile ambavyo huduma wanazozitoa Tawakal Bus. Na hii yote ni katika kuhakikisha tunasogeza upendo pamoja. Alright, leo kwenye Experiment ya Thinkers TV ninaye Damy Voice kutokea Thinkers Record. Nikirudi nitakuja kuambia, lakini fahamu ni kijana ambaye kiukweli ameanza sanaa yake akiwa ni mnyenyekevu, na kiukweli kwa uhalisia ameanza sanaa yake kwa ukubwa. Tutumie neno hilo, kwa ukubwa zaidi. Sasa tunaenda kwenye short break, tukirudi nitakwambia vitu vingi kuhusiana na Damy Voice, kijana ambaye kiukweli amebarikiwa na sauti nzuri. Damy Voice kama yenyewe jina ambalo linaitwa ama linahitajika hivyo kuitwa Damy Voice kwenye Experiment ya Thinkers TV. Habari Dami, inakuaje?
Kama kawa.
Karibu sana kwenye Experiment.
Shwari. Shukrani sana.
Naamini hii ni kwa mara ya pili tunakutana kwenye mahojiano, lakini kwa mara ya kwanza unakaa kwenye meza ya Experiment.
Yep.
Okay, right. Dami hivi sasa anatamba na ngoma yake inaitwa Papara, by the way, na before that alitoa nyimbo yake ya kwanza inaitwa Ringa, ilienda sana na kiukweli mapokezi yalikuwa ni mazuri pia kwa wapenzi wa mziki mzuri. Before hatuja kwenda kwenye kuangalia maisha halisi ya kimziki Dami, hebu tupatie historia yako kwa dakika moja, yani background kidogo ya kimziki, ilikuwaje ukaimba na ni kwa nini umeamua kufanya music?
Yeah, music mi ni kipaji changu. Kuimba ni kipaji changu, kwa hiyo nafanya kitu ambacho kipo ndani ya damu yangu. Yep.
Kwa hiyo ulijitabiri kwamba utaja kuwa mwanamuziki kwa sababu uligundua talanta yako.
Yep. Toka nipo shule sekondari nasoma nilitambua hilo swala. Kwa hiyo nikaanza kufanyia fanyia kazi mpaka leo hii nakuja kuwa msanii.
Kwa mara ya kwanza unaimba, unajua kuna muda unakaa unaimba imba, eh?
Yeah.
Nani alikwambia kwamba una sauti nzuri ya kuimba?
Ni rafiki zangu ambao nilikuwa nao sekondari. Wao ndo kwa mara ya kwanza aliniambia, tulikuwa tunakaa kwenye kimbweta, mimi nawaimbia, yani wanafurahi, wanaenjoy kwa kweli.
Na kipindi ambacho unajua kwenye kwa mfano mimi wakati naitamani kuwa presenter, nilikuwa kuna mtu ambaye ni namtamani nifike pale na nilikuwa namuiga yeye. Wakati unatamani kuwa mwanamuziki, ulikuwa sana unaimba nyimbo za msanii gani?
Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz.
Yep.
Na kwa kipindi ambacho Diamond Platnumz mpaka sasa hivi anatoka, mafanikio yake ni mengi sana, makubwa, na mimi pia nayatamani.
Makubwa.
Kwa sasa kwa kipindi ambacho ulikuwa unatamani kuwa kama Diamond na ulianza harakati za muziki rasmi sasa lini?
2015 ndo nilianza harakati za mziki rasmi. Yep, nikiwa pale chuo cha utumishi wa umma Tanga.
Oh yeah.
Yep, pale ndo nilipoanza harakati za mziki rasmi. Tulikuwa na kundi letu pale la talent. Chuo kiligundua kwamba kuna watu wenye talenti zao mbalimbali.
Oh yeah.
Kwa hiyo tukawa na kikundi pale cha wanamuziki cha kuimba. Nashukuru Mungu chuo kilitutambulisha kidogo kwa sababu tulitoka nje ya Tanga tukaenda Mbeya kwa sababu ya music tu ambayo tulikuwa tunaifanya kwenye kikundi chetu. Kwa hiyo pale ndo harakati zangu rasmi zilianza.
Alright.
Yeah.
Sawa, umepurukushana huko na huko huko na huko. Management ya Thinkers Records mpaka kukuamini, ulikutana nao vipi kakuamini kwamba yes, tuna deserve kuwa na msanii kama huyu kuwa chini yetu kummanage kuhakikisha muziki wake unaina? Walikuamini vipi kukupa platform ya wewe kuwa na wewe wao kwenye kazi?
Nakumbuka baada ya kumaliza chuo nilianza harakati zangu rasmi baada ya kutoka kwenye kile kikundi tena. Mwaka 2018 nikaenda kushiriki BSS, lakini sikufanikiwa. Nilivyorudi sasa nikapita Thinkers, nikakutana na baadhi ya viongozi, nikawaeleza, wao wakaniambia tutakuangalia kama una uwezo kweli, mradi tukuchukue. Kipindi hiko napo Thinkers kulikuwa kuna wasanii wawili, Meko 16 pamoja na Fajo.
Ambao ni kina nani?
Nikapewa nafasi siku moja ya kufanya ngoma na producer HBO. Ndio hiyo siku ambayo mimi ilinipa nafasi ya kusainiwa hapo Thinkers.
Sawa, na ngoma yake wa kwanza ilikuwa inaitwa Ringa. Producer ambaye amefanya ni HBO. Ilikuwa ni moja ya ngoma ambayo imekutambulisha kwa watu wengi zaidi. Baada ya kutoa Ringa, feedback ya watu kwako, imani yao kwao, kwako wewe unahisi ipoje?
Ilikuwa kubwa sana. Ilikuwa kubwa sana na nashukuru Mungu kwa sababu nahisi kama Ringa ndo ilinifungulia njia kwenye mziki wangu sasa wa mimi kama mimi baada ya kutoka kwenye kile kikundi. Yaani mimi kusimama mwenyewe kama mwenyewe, Ringa imenisafishia njia sana na watu wameweza kunijua kupitia Ringa. Yeah.
Na baada ya Ringa ilikaa muda gani sokoni mpaka kuja kutoa Papara?
Almost kama miezi 3 au 4.
Na hiyo nyimbo ya Ringa ndio ilikuaminisha management ya Thinkers kuweza kukusign.
Yapo ile nyimbo nakumbuka siku ya kwanza nilivyoitwa nikaambiwa wewe si msanii bwana. Nikaambia ndio, basi ngoja tunakuitia producer hapa, mgonge ngoma tusikie. Ndo ngoma ya Ringa nilipoiunda hapo. Yaani alivyokuja producer akapiga beat, mimi nikaanza verse ya kwanza Ringa, nikaomba muda kidogo niandike verse ya pili, wakanipa, nikamaliza, na ndo nyimbo ambayo wameikubali, management wakaamua wanisaini.
Unahisi labda mkurugenzi ambaye ama management nzima kwa ujumla ilikuwa inatosha kukuamini kukusaini baada ya kufanya ngoma ya Ringa peke yake, ama kuna kitu kingine cha ziada walikiona kwako wakasema kweli huyu ana deserve kummanage na kumpush kwenye muziki wake?
Inawezekana kuna vitu vingi waliviona kwangu na wakaamua kunisign, lakini uwezo nahisi ndo waliona na kitu fulani ambacho naweza kufanya kama msanii, ndio maana wakanisign.
Yes. Dami baada ya Ringa na misukosuko yote hiyo ikaja ikadondoka Papara. Ilifanyiwa maandalizi makubwa sana na ilitoka na video yake. Hii nayo ilikuwaje? Mapokezi na mpaka sasa hivi?
Nashukuru Mungu sana kwa sababu mapokezi yake ni makubwa. Makubwa sana, na nyimbo inachezwa sehemu mbalimbali ambazo nilikuwa na wish siku moja nyimbo yangu iwe inapigwa maeneo hayo.
Okay.
Sasa hivi inapigwa.
Kama sehemu gani kubwa ambayo ulikuwa unawishi nyimbo yako ichezwe na imechezwa?
Clouds, Channel 5, Wasafi, inapigwa zote huko.
Yes. Okay, nikuulize swali, bado inatosha peke yake kupigwa sehemu kama hizo unazotaka na unahisi kwamba ndio imefika labda kwa mashabiki ama watu mafans wako?
Hapana. Hapana, haitoshi sana kwa sababu nyimbo mpaka ifikie mashabiki inatakiwa ipigwe sehemu nyingi. Klabu, kwenye bar, watu wakipanda kwenye magari waisikie, ushaona. Lakini Tanzania tuna media kubwa tunaamini. Clouds, Channel 5, Wasafi FM, Wasafi TV ni media kubwa. Kwa hiyo ngoma mpaka inapoenda kuchezwa huko kidogo msanii inampa nguvu kwa sababu inafika. Tunajua kwamba Clouds inasikilizwa katika kila pande ya Tanzania, Wasafi inasikilizwa. Kwa hiyo ngoma inapochezwa pale watu wengi inawafikia. Na nashukuru Mungu Papara imefika mbali sana.
Sawa, ili nyimbo iweze kuwa hit song, watu waifahamu, inatakikana iwe ni nyimbo aina gani?
Hii song inaanzia kwa producer kugonga beat, msanii mashairi makali, ushaona. Sasa hiyo inakuwa hit song kwa sababu producer anapogonga beat kali, msanii unavopiga vocal nzuri, mashairi yaliyopangiliwa, zinakuwa hit song. Yep.
Kuna maproducer wanafanya beat kali na beat zinakuwa kali kweli kweli, lakini haziwezi kuwa hit song.
Yep. Kama
Zipo nyimbo nyingi ambazo yaani ukisikiliza ndani ya masikio yako unajua kabisa hii nyimbo kali.
basi kutakuwa na tatizo moja.
Kwa mfano let's say Papara, si ndio? Papara ni ngoma kali sana, lakini unahisi ni hit song?
Mimi nahisi ni hit song.
Vigezo gani ambavyo wameviona kwamba hii ni hit song?
Kwa sababu imewafikia mashabiki na wameikubali.
Imefikia mashabiki wangapi?
Wengi, kwa sababu ngoma ili mradi iende au ifike, lazima promotion iwe kubwa sana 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 sana.
Inatosha promotion peke yake ikawa kubwa kwa kuwafikia watu wengi zaidi, inatosha kuwa hivyo.
Ya. Inatosha.
Bana, hayo ndo maneno au majadiliano ambayo tumeweka mezani hapa kwenye Experiment ya Thinkers TV. Kabla tujakwenda mbali zaidi, tuingie kwenye inbox, maisha ya muziki chap chap. Hivi ukipata nafasi ya kuambia ufanye collab na msanii, au sio, kutokea Tanga ama mbali kutokea Tanga, Tanzania kwa ujumla, unafanya na nani?
Mario
Mario. Kwa nini Mario?
ni mtu ambaye yupo kwenye chat sana, anafanya ngoma kali, ana mashairi mazuri hivyo, na ni mtu ambaye yupo kwenye hits sasa hivi tunaona.
Oh. Kitu gani ambacho hukipendi kwenye management yako?
Sikipendi. I say no comment.
Unahisi kitu gani ambacho ukifanyiwa na management ama ukifanyiwa na watu wako wa karibu kitaweza kukupush kwenda mbali zaidi?
Mimi nahisi upendo na kunisupport katika kila ninalolifanya. Yep, nahisi nitafika mbali. Bila support siwezi kufika mbali. Yep.
Wanashabikia mpira?
Sana.
Timu gani kwa Tanzania?
Tanzania mimi ni Yanga.
Yanga.
Yep.
Kwa nini Yanga?
Ni timu ambayo naipenda. Muda mrefu sana mimi nashabikia Yanga. Ukiacha music, mimi nishai kuwa mchezaji wa mpira huko nyuma.
Oh. Basi nitajie kocha wa Yanga.
Yep. Kocha wa Yanga jina lake limenitoka kidogo kwa sababu ni gumu gumu.
Wewe ni mshabiki ndakindaki wa Yanga.
Ni shabiki wa Yanga.
Okay.
Sijasema kindakindaki.
Morrison anavaa namba ngapi mgongoni?
Morrison anavaa namba 11.
Una uhakika?
Yep.
Una uhakika?
Nahisi.
Una uhakika?
Nahisi.
Msemaji wa klabu ya Yanga na mhamasishaji anaitwa?
Antonio Nugaz.
Oh. Bana sawa, hiyo nilikuwa ni nani zaidi tunaitaga inbox. Na Dami, nyimbo yako mpaka sasa hivi ya Papara inapatikana kwenye platform gani na platform gani?
YouTube. Ukiandika Damy Voice Papara utaipata, ukienda kwenye Audiomack utaipata. Yep.
Na rubber request mbalimbali za watu mpaka sasa hivi, watu walokucheki kuambia bwana Dami, nyimbo yako kali mzee. Ama msanii bwana Dami, nahitaji kufanya collab na wewe.
Sisemi uongo. Mimi nashukuru Mungu sana kwa sababu nimepokea request nyingi sana. Na nikajua tu ni watu kutoka hapa hapa Tanga. Lakini nimepata request kutoka mikoa mingine tofauti kabisa na Tanga. Dar es Salaam, Morogoro, watu wananipigia simu, bwana nyimbo yako kali. Kwa sababu namba za simu sijajua wamezipata wapi, lakini napokea message nyingi. DM Instagram napokea, Facebook watu wananifuata, Messenger wananipa ile pongezi, bwana ongeza juhudi hivi na hivi. Nashukuru Mungu sana.
Sawa, tumalizie na hili. Kiukweli ningeondoka afu nisingekuuliza, ingenifanya nijiulize mwenyewe baadaye. Hivi ukifikia kiwango gani cha kuwa mwanamuziki utaondoka kwenye management ambayo uko nayo hivi sasa? Yaani kiwango gani cha wanamuziki ukifikia unahisi kabisa nahitaji mimi ni move nitoke niende pale?
Kwa hilo kwa sasa sijalifikiria kwa sababu sijafika iko kiwango ambacho nakitaka. Nikifika na mawazo nahisi yanaweza akawa ni tofauti. Hapa naweza nikakujibu kwamba nikifika kiwango fulani nitafanya hivi, lakini ikawa tofauti. Yeah.
Ala. Abana sawa, hayo ni mengi kati ya vitu vingi ambavyo tumekufahamisha kuhusiana na Damy Voice. Damy Voice ni msanii ambaye yuko very talented kiukweli, au sio? Hebu tupe kavukavu kabla tujaondoka kwanza. Wanaita acapella ile. Au tufanye hivi kidogo. Hapo fresh.
Yeah, yeah. Oh, oh. Yeah, yeah. Maswiti mama Coco, mama usinikimbie.
Hey!
Wakudamshi soko soko, haya wakuvizie. Nitakudekeza kitoto lawama wanichukie.
Lawama.
Kwa mapenzi moto moto banana nikupatie. Kwako ndo mwisho naweka nanga, unaelewa wewe. Nimewazidi nao madam, unaelewa baby. Taweka mipango hata wakiwanga wamechelewa baby. Sogea karibu tucheze vanga malewa baby.
Ukinigusa lawama.
Wewe hapo hapo shikilia. Bana Dami Voice kutoka kila Vidavi City Thinkers Record tumemalizana naye hivyo kwenye Experiment ya Thinkers TV. Cha mwisho cha kuambia mashabiki wapenda muziki mzuri kutokea La Vidavi City, Tanzania, dunia kwa ujumla.
Mimi nipende kuwashukuru wote wana Tanga na Tanzania nzima.
Yes.
Nawaomba muendelee kunisupport kwa sababu kazi zipo nyingi zinakuja. Kwa hizo kazi zangu nilizowapa, naomba muendelee kunisupport. Kama huja subscribe bado YouTube channel yangu, nenda kwenye Damy Voice ka subscribe kwa sababu vitu vingine vinakuja. Yep.
Asante pia kwa tamu yako kwa ambao tulikuwa mwanzo mpaka mwisho wa Experiment ya Thinkers TV, and I hope umeenjoy sana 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 sana. Lakini pia nikuhakikishie kuna mengi mazuri ambayo yanakuja mwisho wa siku. Kaa na sisi kuweza kupata haya yote kupitia Experiment ya Thinkers TV. Asante kwa Mwacha Classic Wear kwa kuhakikisha leo hii nimenyuka pullover moja la kinyama sana, nasema la kizazi. Lakini pia asante vile vile kwa Tawakal Bas, na asante kwako ambaye umetazama hii interview, kwa sababu hakuna chochote cha kusema zaidi ya nakupenda. Ali Kashmiri, Pota Guitar, Mr Information, behind the camera alikuwa anaitwa Peter Mkuliamba, Peters 255, nilikuwa na Damy Voice. Till next time, bye bye.